Kusaza na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen, amen. Yule mtoto akasema, ijapokuwa nilikosea baba, lakini kwa ajili ya hii mateso hapa nitaondoka kwa baba yangu nimwambie kwamba mimi sistahili, nilikosea, nilikukosea wewe na pia nikakosea Mungu. Amen, amen. Iko anasema moyoni mwake, na alikuwa anasema hiyo na anaamini kwamba nikisema hivi kwa baba atanisamea.
Amen.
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 Nabii akasema hivi, yule mwana mpotevu aliyeenda mbali sana, ni sawasawa na Mkristo leo, wakati unafanya mabaya, dhambi, unaenda mbali na Mungu. Amen, amen. Kwa kutaka sasa ukaribie Mungu, ni lazima uje na kujipatanisha, uje na kutubu, na Mungu yuko tayari kukusamea. Amen, amen. Hapana kusema kwamba hivi kisi nishakosea, kwa hiyo nikirudia kule batanipiga, nikirudia kule bataniua. Hapana, Mungu yuko pale kutusamea. Hata kama ulifanya kosa gani, hata kama ulifanya dhambi gani, wewe tu uje kwa Mungu na uombe msamaha kama ule mtoto alivyoomba msamaha kwa baba yake, na wewe Mungu atakusamea. Amen, amen. Tuko tunasikilizana? Cho kisi Mkristo anafanyaka. Na hivi tuko hapa. Kama ungali naiba mboga kunyumba, leo hii ufike kunyumba uambie mama, ile mboga yenye tuliibaka alikuwaka mie, kwa hiyo unisamee mama na Mungu anisamee. Mama yako hata kupiga. Unasikia? Ataona mtoto wangu anaanza kuwa Mkristo. Atakwambia hivi sasa usiibake tena siku ingine. Amen. Na kama uliiba bike ya watu kwa masomo, wende uone ule mwenye bike umwambie, bwana, ile bike ni mie ndo niliibaka. Kwa hiyo ninaomba unisamee na Mungu anisamee. Na kama ile bike uko nayo unamrudishia. Amen, amen. Amen. Okay, tunasoma hapa lakiri ya Pasaka. Unasoma kupaje 21 paragraphe 109. Tusikie kisi neno la Mungu linasema. Tuwe kimya.
Tunasoma Lakiri la Pasaka page 21 paragraphe 109 inasema, na tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wetu na kutubu na tunabatizwa na kuja kwa mwamini yeye.
Paul. Tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen. Kitu ya kwanza ni uamini kwanza. Haleluya. Kitu ya pili, ukiisha kuamini, utubu dhambi zako. Tunasikilizana? Ndio kwa maana tuko hapa. Uanze kuchunguza maisha yako. Sababu hivi kuja kwa Yesu kunakaribia. Na mnajua habari, sio kila mtoto ambaye akikufa anaenda mbinguni. Kuko watoto wengine ambao wakikufa wanaenda kuzimu. Mnasikia? Lakini kwa wale wa Kristo, watoto ambao wamejua kwamba nimekosea Mungu, acha niombe msamaha, hao ndio watoto wa Mungu. Na wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Amen, amen. Kitu ya kwanza, waamini kwanza. Biblia ikasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Kuamini kwanza.
Ukisha kumwamini basi utubu dhambi zako. Amen. Wangapi ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao? Tuanze kuwaona. Okay, Bwana wabariki. Wangapi ambao wanakubali kutubu dhambi zao ili waende mbinguni? Amen, amen. Haleluya. Na jambo ya mwisho ni ya kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ukiisha kuamini, ukiisha kutubu dhambi zako, unabatizwa sasa kwa jina la, hapana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapa tunaamini ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya. Unaruka hapo ndugu, unasoma ku page 15 paragrafu yake ya 75. Tuwe kimya tusikie kile neno la Mungu inasema. Amen, amen. Hata ninyi watoto wasichana, mkitaka kuolewa vizuri, ni lazima mumkubali na mutii maneno yake. Amen, amen. Mnaona kuolewa, ukiolewa ile ya kuruka kudirisha huko unaenda na kimbia, haikuwaki na baraka. Hata baba yako atabakia yuko pale tu anashangaa. Lakini ukienda ya mzuri mariaje hapa, sisi sote tunafurahi na Mungu atakubariki. Amen. Twende
Page 15 paragrafe 75. Inasema, siku moja juu kule Indiana nilikuwa ninatembelea zile mashini za chuma.
Page 15 paragraphe 75. Oh. Okay, hapa 74. Tukae kimya tusikie kile neno la Mungu inasema. Karibu kwa ajili ya usomi.
Tunasoma ni mjina la Yesu Kristo. Pale 15 paragrafu 74 inasema, kondoo wangu sikia sauti yangu.
Pole pole. Amen, amen.
Amen.
Mungu tunasikilizana. Sasa nabii anasema kwamba kondoo wangu uisikia sauti yangu. Na sauti ya Mungu leo ni nini? Ni neno la Mungu. Wakati unasikia neno la Mungu, unalitii, unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutubu dhambi zako, hapo unasikia sauti ya Mungu. Amen, amen. Tushuke.
Kondoo yangu isikia sauti yangu, wala watamfuata mgeni. Aizuru kanisa limekuwa aminifu namna gani, na limekuwa na jina kubwa kiasi gani? Kondoo wangu wataposikia sauti yangu, ambayo ni neno, hawatamfuata mgeni.
Pole pole tu. Amen, amen.
Amen.
Sauti yangu, hata kama wakisikia sauti ingine, kondoo zangu hawatapata sauti ya kigeni. Sauti ya kigeni ni sauti ingine yoyote ambayo inakuja kinyume ya neno la Mungu. Amen. Sauti ya kwanza ya kigeni ni sauti ya nani? Sauti ya kwanza ya kigeni ambayo iko tofauti ya neno la Mungu ni sauti gani? Benjamin? Sauti ya shetani. Kwa hiyo kondoo zangu hawatasikia sauti ya shetani. Amen. Wataifuata sauti yangu. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Tunasema Bwana bariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu kwa.